Jirani yangu, angani haziishi nyota na mwezi tu, kuna vimondo pia.
Ehe. Mm. Mm.
Angaza macho uone mkia.
Ah, jirani leo una vituko.
Yeah, mapenzi siku hizi.
Ila umepungua.
Asante.
Mama, mama, tumwambie.
Na mimi basi utanifundisha hayo mazoezi. Mimi nataka na mimi nipungue kama wewe. Ila wewe naona umezidi.
Usijali, usijali, usijali mama. Sasa mimi nafikiri niwaache, mimi niendelee na mambo mengine.
Eh.
Haya watoto bye. Haya, mimi naenda zangu yani.
Nini? Oh mwanangu.
Mwambie.
Oya sogea. Kilichokuambia mwambie nini? Na wewe. Mnaambiana ujinga gani? Kigonjwa kinaumwa lakini takuumiza. Kakaeni ndani huko. Vione. Bembea bado vidogo.
Yeah. Ooh.
Basi bwana, wewe ukianza kumsifu mtu.
Dalitokwa jiki kichwa nalia.
Lakini sifu sifa zote hizo, ukimaliza utanisifu nini kesho?
Wewe tena. Yaani mtu ukimpenda mpenzi wako sifa ziishi.
Mm. Mm.
Yaani hata ukikata tu mimi nakuona unafanya vizuri.
Ukikata?
Hey, wewe tena. Ukikata vitunguu.
Esi nauliza. Na vitunguu vinakujaje?
Wewe tena ushamaisha vitu vingine.
Ah, sijakuelewa. Kukata vitunguu sasa hapa ni uhusiano.
Achana na nataka nikaogelee sasa. Wewe naye unaongea sana. Mimi nataka zangu kaoge kule.
Dalitokwa jiki kichwa naliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzio wanakula kimoko. Talana nanipiga kama kopo, Tana masa yupo bize na mikopo, niambi punde ananipuba.
Ukweli lazima niseme Diva, umefanya dunia yangu iwe mpya, iwe na rangi nyingine kabisa, tena za kuvutia.
Nanichelewesha uishiwe.
Asante. Mwanamke ataniua huyu. Haya, tutafika.
Mapenzi ya kweli bado yapo, sio kila moyo ni wa uongo. Nilipokutana na wewe, dunia ilitulia ghafla, kelele zote za nje zikapotea bila sababu. Uliniona nilivyo, bila pesa wala sifa, ukanishika mkono, ukasema upo salama. Wengi waliondoka waliponiona nikianguka, lakini wewe ulibaki, ukanifundisha kupenda tena. Haya ndiyo mapenzi ya dhati, sio ya macho wala maneno no matamu, ni ya moyo unaovumilia hata dunia ikigeuka nyuma. Haya ndiyo mapenzi ya dhati, yananijenga kila siku, nikidondoka unaniinua.
Hivi Jojo kweli anatoka nyumbani kwangu ambapo kuna kila kitu kuja kuishi katika mazingira kama haya? Wanawake watu wa ajabu sana. Ama kweli chatu unaweza kumfuga akiwa mdogo na kumpa kila kitu yani, lakini akishakuwa mkubwa huyo mfugi bado unaishi naye.
Yeah. Dalitokwa jiki kichwa naliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzio wanakula kimoko. Talana nanipiga kama kopo, Tana masa yupo
Jirani, jirani.
Niambie jirani.
Jirani, habari? Na siku jirani.
Upo?
Njema kabisa yani.
Upo? Jirani, hauonekani.
Nipo jirani yangu yani.
Jirani.
Sana.
Jirani yangu, angani haziishi nyota na mwezi tu.
Ehe. Mm.
Kuna vimondo pia.
Mm.
Angaza macho uone mkia.
Ah, jirani leo una vituko.
Jirani. Acha tu hata sio vituko.
Lakini una macho. Eh, una macho sana kwa matumizi sahihi ya binadamu.
Jirani. Jirani afu umepungua.
Lakini mimi muonekano huu kidogo ndio naona kwamba comfortable kwangu mimi, ndio nafurahia yani. Kwa kweli nafanya sana mazoezi sasa hivi.
Hapana
Nipo vizuri naona. Mm.
Hapana jirani, umepungua jirani yangu.
Ila una macho mpaka kuniona hapa kwa matumizi sahihi ya binadamu una macho sana.
Jirani bwana. Hapana jirani. Ndio hivyo waliomo yamo jirani yangu, sikuoni na umekonda safari hii.
Mm. Ah, unajua mimi mwili huu ndo naupenda. Nafanya sana mazoezi siku hizi.
Hapana. Hapana jirani, umepungua jirani yangu.
Lakini mbona sasa ndio unaona mimi naona kama naonekana vizuri.
Hapana jirani, umepungua kabisa.
Ehe, niambie.
Safi. Jirani.
Eh.
Sikuoni. Sikuoni jirani yangu.
Nipo. Jirani wala.
Hamna jirani, sikuoni kabisa. Jirani.
Jirani shika basi kunywa soda. Eh.
Jirani, jirani asante.
Haya jirani.
Haya jirani.
Haya tuonane jirani.
Haya jirani.
Haya poa.
Haya. Haya jirani.
Shoga yangu hapo njoo.
Shoga yangu nani?
Shoga yangu naye mpana. Wewe unajua yule baba ananitafuta mimi lakini.
Aha.
Sasa imekuwaje kumuita tena jirani?
Nakutafuta wewe shoga.
Ha, mnafiki wewe.
Shoga yangu umbea na wenyewe unalipa. Nimezingatia maokoto. Lakini wewe ukisukwa hapo lazima unitoe.
Yaani leo sio kwa nifanya mimi nijifiche huku, mimi leo nimejificha kama panya kweli.
Lakini shoga yangu umbea unalipa.
Eh. Sawa unalipa. Ha, kweli hela zitafuta.
Maokoto haya shoga. Zinatafuta haswa.
Ah, ila leo umeniweza shoga yangu.
Na zinatafutwa hizi.
Sijapenda.
Tena. Nimekuweza.
Angenifumania mimi hapa, angeniona wakati mimi nimemkimbia yeye huko nilipotoka, sitaki hata nione. Nikasema yule mzee akiniona hapa, sijui itakuwaje.
Ukakaa una
Yaani tumbo la kualisha shoga yangu limenibana.
mimi na umbea wangu sasa.
Niambie shoga yangu.
Nimezingatiwa maokoto shoga. Ningeyaona muda huu haya.
Ila sio mbaya maana yule baba anapojikuta haja kutoa pesa kuleni. Kula tu shoga yangu.
Shoga na wewe uchezea vibaya pale kwa pesa hizi.
Ai, mimi nikitaka zaidi ya hiyo napewa. Sijaamua tu.
Wapi unazipata wewe?
Ah, wewe unadhani yule anapumua kwangu hapa?
Eh?
Kwanza niondoke.
Uko unajificha nini sasa?
Niondoke tu shantia jamba la roho.
Shoga yangu nawe usinune.
Aka mwenzangu nimechoka.
Usinune shoga yangu, pole.
Haya mwaya.
Haya, poa.
Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzo na kula kimoko, yani bara ananipiga kama kopo, hana masaa yuko bize na mikopo.
Shoga yangu, muda wote ule ndo unarudia sasa hivi.
Shoga, kama nilivyokuambia yule baba anavyojua vitu. Nimerudishwa, kuna vitu nimenani nimesahau hapa, ndo kaniambia nirudi nje kuchukua. Na hisi mke wake alikuwa amemnani leo nataka sijui kumfanyia surprise mume wake kumpikia vitu.
Mbona surprise nayo umezidi shoga yangu. Yaani hao mabosi zangu sasa hivi ninavyotafutia sababu. Yaani hapa nyewe nimeenda yaani ule muda unaona tumeachana kule, nimerudi, nimeoga, nikaambia leo hapa kuna safari, naumwa, yaani sijisikii vizuri. Na tafutia sababu ni siwapi hata muda, yaani kwa jinsi wanavyonichosha. Hey.
Unajua nini Lianda? Useme kwamba na mimi labda nifanye kama unavyofanya, nitafute sababu ni na nini. Kule kwetu kijijini shogangu, mimi ndo nategemewa. Iko kimshahara ninachokipata hicho 200 nitume kule, 200 ibakie kwangu. Eh? Niseme kwamba nakurupuka naenda kutafuta kazi gani na elimu yenyewe sina. Eh?
Ila wanazidi kazi za usiku, yani nafanyishwa kazi kaa punda. Walivyonishawishi, wewe ukienda amna kazi nyingi, unafagia.
Mambo.
Poa, samani. Bila samani dada.
Nyinyi ni wafanya kazi?
Unahitaji dada wa kazi kwani?
Hapana. Nyinyi ni wafanya kazi wa ndani?
Ndio, sio kufanya kazi.
Si ni wafanya kazi.
Okay. Nimevutiwa na mazungumzo yenu. Hata mimi nilikuwa dada wa kazi.
We dada, hebu acha kutupima imani.
Wewe.
Kwa mguu huo ulipokolea futa, uniambia wewe ulikuwa dada wa kazi.
Hata nyie miguu yenu inaweza kukolea mafuta mkiamua.
Si hapa tumepauka na jua hatari. Wao wanasema dada wa kazi jamani, kweli?
Pendeza mtoto mashallah, eh?
Hebu tathmini, ngoja muona vizuri. Kweli?
Jamani, sikizeni niwaambie wadogo zangu. Mimi nilikuwa dada wa kazi na nimefanya kazi kwa miaka 3. Ila miaka 3 tu ilitosha kujimeki.
Usiniambie.
Yaani Nilikuwa nataka kusoma.
Ndio.
Nilijikusanyia hela yangu kidogo kidogo. Kumbuka kila kitu unachokiona ni kikubwa kimeanza katika udogo.
Kweli kabisa.
Tatizo lenu mnataka vitu vikubwa ghafla. Nilijiwekea yangu kidogo kidogo, nilisoma, nikasoma mpaka nikahitimu. Na nina kazi yangu nzuri. Na nimeolea hapo na naona nina familia.
Unanishawishi shoga yangu. Ah, kaa napata akili. Samahani dadangu. Hebu nipe mbinu ambazo zimekufanya wewe mpaka umekuwa hivyo, maana sisi tuna bano wenzako.
Hata mimi nilibana. Unajua hivi vitu vyote vinaenda kwa malengo.
Kweli.
Lakini kama una malengo huwezi kufanikisha.
Kweli.
Inabidi ujikusanyie. Yaani nyie mkipata hela yenu mnatuma nyumbani. Mkipata hela zenu mnatuma sijui wapi. Wengine mnaweka vocha ya shilingi 3,000 kwa siku. Unahisi unaweza ukafanya chochote?
Hapana dadangu.
Ehe. Kwa hiyo hakikisha unapopata hela mshahara wako usiwafanyie kazi wazazi wala walezi. Hakikisha na unajiangalia wewe kwanza, ila nina haraka.
Kumbe.
Mimi naitwa Redempta.
Ndio. Mimi naitwa Wanje.
Mimi naitwa Lina. Naombeni namba zenu za simu, kuna grupu fulani nitawaunganisha. Yaani huko mtapata kila kitu kinachowahusu.
Mimi kwa kuwa namba yangu ipo kichwani, wewe una
Sina shuga yangu.
Ila si dada wa kazi kwa kushika namba kichwani.
Kama nitakusema hivyo uandike.
Yaani hii simu unashika muda wote kwa sababu ukipata fursa au hata ukimpata mzungu na kazi ya kufagia unaenda.
Kwanza umesikia hiyo ulosema huyu hiyo ya vocha 3,000 huyu ndo bingwa.
Wewe tunavobanwa wewe.
Ala zote.
Mimi najua, na mimi kuna kipindi nilitaka kufanya hivyo.
Hii hapa dadangu. Yaani unaiona hiyo namba? Ukiipiga tu mimi na huyu unatupata muda wote kwa sababu sasa Linda hapo.
Umesema unaitwa nani? Linda kazi.
Hiyo hiyo shoga umekuwa mpana.
Haya, bye.
Wewe uhakika fursa. Fursa.
Nikwambie kitu, umesikia?
Ila tacho. Hivi dada kweli.
Hawana tudhihaki. Maana katuona sisi hapo shoga yangu na kijola kama uenda mkoleni na mimi hivi.
Maana mimi nimepauka kama mbwa. Mimi nilishakata tamaa kabisa. Kumbe mimi mwenyewe hata mafuta kalolati basi. Shoga yangu sikuchelewesha mimi.
Hivi baba, nini mustakabali wa mali zako? Maana sielewi mzee wangu.
Mustakabali wa mali zangu? Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Hapana mzee, si nyumba, hamna mali yote najua, si nyumba. Ala nyumba yenyewe hati yake yenyewe sijawahi kuiona mzee. Sasa sielewa mzee.
Sasa wewe, mustakabali wa mali zangu. Sikiliza Kizungu, unajua mali zangu mimi hazikuhusu. Unaelewa? Kwa maana hiyo huna uwezo wa kuniuliza au kunihoji kuhusu mali zangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe sikulisi chochote kutoka kwa babu yako, hata bakora yake sikulisi.
Sawa mzee, lakini ni muhimu tushike sio tuko karibu mzee wangu, kwa sababu kuna vitu vingine vinatokea mzee, sio tuko karibu, tunapaswa kuvijua. Sasa umeona wenzetu Waarabu Wahindi wanashirisha watoto wakiwa wadogo kabisa mpaka utajiri unakuwa endelevu. Hivi mzee, unataka tuwe mali endelevu mzee wangu?
Wale wana mali za kulisi, unaona? Sasa mimi sijalisi mali yoyote kutoka kwa mzee wangu. Hivyo wewe ukitafuta mali, ukitaka mali, tafuta mali yako mwenyewe, utajua jinsi ya kustruggle nayo. Hiyo usitegemee mali yangu.
Okay, sawa mzee.
Sawa bwana. Kwa hiyo nawe tafuta chako ambacho kitakufanya wewe uwe na mali yako kama mimi nilivyokuwa na mali yangu.
Sawa mzee, lakini wewe mimi nakupa ushauri mzee wangu, ni hali yako kuchukua au kuacha mzee, ushauri mzee wangu.
Ushauri wa namna hiyo siwezi kuchukua.
Sawa mzee wangu, maana ushauri sawa mzee, maana nicheki sasa kijana wako mimi nishamaliza chuo. Sina kazi yote. Niko tu mtaani, naendesha magari kama haya mzee. Sina kote kuendesha magari ya wazee kama hivi mzee. Vijana wengi wanaporomoka kimaadili mzee wangu.
Kwa hiyo umechoka kuniendesha au unaona na kutesa?
Hapana, simaanishi hivyo mzee wangu. Simaanishi ananitesa au ananichosha, hapana. Ila anatokea nijue mustakabali wa maisha yangu ili nijue nini kinachoendelea katika maisha yangu baadaye.
Hebu ona. Yaani vijana wa sasa hivi yani mna shida sana. Nini sasa hivi?
Mzee, tattoo sio elimu mzee, hii ni michoro tu mzee wangu.
Hii unaweza kukosa ajira serikalini kwa michoro kama hii.
Hapana mzee, tattoo sio elimu mzee, ni michoro tu mzee wangu. Tattoo sio elimu.
Oh, mimi nakwambia hivyo.
Kula kwa baba, kuvaa kwa baba, kulala kwa baba.
Nakusikia bwana.
Sawa mzee, kama nisikia ushauri wangu fanyia kazi mzee wangu. Maana vijana wazee sasa hivi kimkechwa kidogo tu mzee unajisahau. Fanya kazi ushauri wangu mzee.
Nimekuelewa. Unaonekana siku hizi umekuwa mwanaharakati wa ndani kwa ndani.
Sana Naika. Hapa ni nyumbani kwetu. Sawa. Kuwa huru, kuwa huru kabisa. Dawanje. Naona umepoa mwenyewe hapo.
Marahaba, ujambo?
Ah, Dawanje. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Naika. Naika. Huyu ni dada yetu hapa nyumbani ambaye tusaidia kazi. Yeah.
Karibu Naika.
Asante.
Roho ya gani sijui?
Kaniletee maji tu.
Maji wewe? Aya, okay.
We binti, umesema unaitwa nani?
Naitwa Naika.
Naika, eh?
Yeah.
Una miaka mingapi?
Na 17.
17. Eh? Kwa hiyo huyu Nixon ni nani?
Ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Miaka 17 si mwanafunzi?
Naika. Umechelewa sana?
Hapana mpenzi.
Kwa hiyo Nixon,
Naam.
umeamua kuleta wasichana wako mpaka nyumbani?
Dada Wanje. Kwani kuna ubaya gani?
Huoni ubaya wote? Huyu mtoto akiulizwa nyumbani kwao kwa wazazi wake.
Umeona kuna mtoto hapo? Unataka useme huyu ajui namna kwa kwao?
Hata kama, lakini muda huu anatakiwa awe kwao. Alafu isitoshe huyu ni mwanafunzi.
Oh la la li la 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 la. Oh, li la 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 la. Doa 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 doa, alitoki kwa jiki, kichwani aliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzo na kula kimoko.